Assalamu alaikum, ujambo mpenzi mtazamaji wangu, karibu sana. Ni siku nyingine nipo katika mji wa Eastleigh. Kumbuka Eastleigh ni mji ambao una shughuli nyingi, biashara mbalimbali, uchukuzi, vile vile mahoteli, mavazi, kanzu, makoti na vitu vingi kwa ujumla. Na Eastleigh is a busy city. Let me call it a city kwa sababu ni kama city sasa. Ukiangalia majengo yake ni makubwa sana. Kwa wale ambao hawajafika mtaa wa Eastleigh, jamani, mnakosa mengi sana, kwa sababu Eastleigh ni sehemu ambapo shughuli nyingi sana zinafanyika na shughuli zenyewe zinaendelea. Watu mbalimbali, watu tabaka mbalimbali kutoka nchi mbalimbali wameweza kujitosa katika mji huu wa Eastleigh kwa ajili ya kuweza kufanya biashara mbalimbali na vile vile kununua. Watu kutoka Gambia, Tanzania, Uganda, sehemu mbalimbali kutoka Somalia. Na ukiangalia idadi kubwa ya watu ambao katika sehemu hii utaona ni makazo mabuibui. Kwa hiyo inapendeza sana kwamba Uislamu Eastleigh umekuwa mkubwa zaidi. Kufika muda wa adhana, muda wa swala, utashangaa sana kwa sababu hali inakuwa kila mahali ni adhana, utafikiria uko mji wa Madina ama mji wa Maka. Aise bana, acha nikuonyeshe vitu mbalimbali na masoko mbalimbali uweze kujionea mandhari mbalimbali, uweze kufurahia Eastleigh inavyokuwa ikiendelea kwa sasa. Chukua muda huu uweze kutazama video hizi, uangalie biashara mbalimbali ambao nitakuwa na kuonyesha katika mji huu wa Eastleigh nitakapokuwa nikikuelezea mengi yatakayokuwa yakijiri katika mji huu wa Eastleigh. Kumbuka ni saa 10 dakika 15 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni baada ya kutoka msikitini kwa ajili ya swala ya alasiri, na kwa sasa niko maeneo ya Eastleigh. Biashara zimeweza kurejelea kama awali, kwa sababu swala ilipokuwa imeingia biashara nyingi zilikuwa zimeweza kusitishwa au kuweza kustopishwa kwa ajili tu ya kuweza kupisha swala ya alasiri kuweza kuswaliwa. Eastleigh biashara aina mbalimbali, si biashara ya ubadilishanaji wa sarafu au dola. Ni mji ambao umeendelea sana ukiangalia na miji mingine. Wauza makaratasi pia wote wapo angangari kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale ambao wananunua vifaa mbalimbali wanaweza kutumia karatasi haswa katika kukava au kufungia. Ukiangalia vijana wanajituma katika eneo hili, kama huyo ambaye yuko katika eneo hili anasukumana na mzigo ambao nafikiri ni mzigo ambao umefika kwa sasa, anausimamisha aweze kuufungua. Ukiangalia vijana wanaweza kujituma pale. Kuna lori ambalo limesimama pale, ile ni kwa sababu ya kutuma parcels, si za parcels za kutuma. Kwa karibu katika maeneo ya karibu na maeneo ya Garissa Lodge. Yeah, maeneo ya karibu na Garissa Lodge kule nyuma nyuma kule karibu na Galmat. Wale wanaojua Galmat ni wapi, hii katika eneo hili la Eastleigh. Hizo ndizo shughuli ambazo zinaendelea kwa sasa mji wa Eastleigh, biashara mbalimbali. Hii hapa ni sehemu ya Crown Bus, maeneo ya kutuma parcel au kutuma mizigo sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya na vile vile sehemu nyingi Kenya hii ya Kenya, au sio? Mabegi mbalimbali yanaweza kuuzwa katika eneo hili. Watu mbalimbali, biashara kule chini ukiangalia mamol. Ukiangalia mji wa Eastleigh magorofa ni mengi sana, sio kama awali. Miaka ya nyuma kulikuwa na magorofa ya kuhesabika, lakini sasa magorofa hayahesabiki Eastleigh. Kila kuchao magorofa yanavunjwa yakijengwa, yanavunjwa yakijengwa. Na hii ni jambo moja ambalo ni nzuri sana kwa sababu limeweza kuunda ajira. It has created the economy kwa vijana wengi ambao wako katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kujituma. Kumbuka huu ni mji ambao kuna mambo mengi sana, shughuli kama nilivyokuwa nimekuambia awali kwamba shughuli ni nyingi sana jamani. Bana, naomba uchukue muda dakika kama 5 uweze kuingia kwenye video yangu, uweze kuangalia video zote, uweze kusubscribe, uweze kulike, uweke comment, uniambie unaniangalia ukiwa upande gani, umefika Eastleigh haswa wapi, unajua Eastleigh wapi? Unaambia uko wapi wewe haswa. Kuna watu mbalimbali, barabara ndio kama hizo unazoziona na biashara mbalimbali, magorofa yanajengwa katika eneo hili. Ukiangalia neti za kijani ama green nets, jua kwamba kuna shughuli ya ujenzi ambao inaendelea kwa sasa katika mji huu wa Eastleigh. Vile vile wale ambao ni wana maradhi, sekta ya maradhi haijaachwa nyuma, kwa sababu kuna dawa za sunna, dawa ambazo za zile dawa za mujarab ambazo tunaweza kutibu vizuri sana ya katika maeneo haya ya Eastleigh, na watu wanazidi kununua. Wenye miogo pia wanauza miogo unavyoangalia hapo kwa sasa. Vyakula vya asili vile vile vimeweza kuzingatiwa.
Katika maeneo ya Galmat, hapa ndio sehemu ambapo inauzwa dhahabu, au sio bwana? Siwezi nikamulika kule maana nitapigwa risasi hapa. Hapa chunga risasi sana. Kule ukimulika na simu kidogo tu basi yule ni mwizi. Anachukua taarifa. Mushamba, mushamba, mushamba. Mushamba. Naam, huyu rafiki yangu wa zamani hata amenisahau jamani. Mji wa Eastleigh ndio kama unavyoona kwa sasa, mpenzi mtazamaji, biashara mbalimbali ambayo inaendelea kwa sasa. Tuchukue muda kidogo tuangalie kwenye duka hili la kuuzia bidhaa mbalimbali tuweze kujua kitu gani ambacho kinauzwa katika eneo hili la Eastleigh. Mashallah. Tumeweza kuingia katika maduka mbalimbali tuweze kukuonyesha baadhi ya mavazi ambayo ni mazuri sana kwa ajili ya familia. Uweze kufurahia, uweze kuenjoy. Acha nikarudi zangu, maana kuna maduka hapa hayajafunguliwa kwa sasa. I say bwana, ni mji ambao umenawiri sana. Huu si mji, ni mji wa kupigwa mfano bwana. Wanakuambia hili ni jiji haswa, hata si mji. Angalia sehemu ya kupandia hii. Mazoezi bwana aisee. Na tuko maeneo haya kuweza kuletea tu habari mbalimbali, kuweza kujuza mambo yanavyokuwa yakijiri. Jamani, nimekuambia usikose kulike hii video. Like hii video tafadhali. Like, like. Like na unifollow na uweke comment yako nijue unasemaje bwana. Mimi bwana nakutembeza kila mahali na kuonyesha. I'm gonna show you. Naam, hapo kuna majibizano baina ya maafisa wa afisa wa ulinzi wa usalama ama askari gongo pamoja na mama moja ambaye anamwambia apishe njia lakini asikii. Lakini kwa sasa tumeingia katika mtaa wa Eastleigh kuweza kuonyesheni tu mambo yanavyokwenda. Biashara mbalimbali. Niko katika maeneo ya Garissa Lodge. Kumbuka ndio Garissa Lodge. Ukitaka kununua TV kwa bei nzuri utapata hapo. Ukitaka kununua simu ambayo si fake, Garissa Lodge ndilo eneo la kununua simu, au sio bwana? Hapa leo kumekuwa na yule afisa wa jiji anaitwa Geoffrey Mosiria, nafikiri mnamjua. Nasikia alikuwa hapa katika eneo hili kuweza kusafisha mtaa wa Eastleigh, kuweza kuambia wale ambao wanauza barabarani waweze kuondoka kwa haraka sana. Amefanya kazi nzuri sana afisa huyo wa jiji. Mazingira bwana, anafanya kazi safi, anajitahidi sana, lakini ana vijembe wanampiga sana wananchi. Kwenye comment ukiangalia, oh, hata mama mkubwa pia unamfanya nini, lakini kazi yake inaonekana nzuri sana. Huyu nafikiri atawania ugavana. Tutampa ugavana 2027. Huyu tutampa au sio? Tumpe au tusimpe jamani? Bwana, ndio mji wa Eastleigh, na ukiangalia hizi ni taka, maeneo machafu sana ukiangalia kwa sasa. Mosiria iko katika eneo hili, ndio huyo kama unavyomwangalia mpenzi mtazamaji.